Naam, tuangazie ile taarifa yetu kuu ya kwanza ambapo Rais William Ruto ametoa changamoto kwa viongozi waliochaguliwa na wazee wa jamii kutoka eneo la Trans Mara kuwa mabalozi wa amani na kuongoza juhudi za kutafuta amani katika eneo hilo linalokumbwa na migogoro. Rais Ruto alisisitiza kuwa serikali haitolegeza kamba katika kukabiliana na migogoro ili kutoa fursa ya maendeleo katika eneo hilo. Rais alikuwa akizungumza katika kaunti ya Narok wakati wa hafla ya kutoa shukrani kwa uteuzi wa katibu wa utalii John Ololtuaa. Mwanahabari wetu Wycliffe Oketch anatueleza zaidi.
Jumapili, kaunti ya Narok, viongozi wa kisiasa, waumini wa Kikristo na wazee wa jamii walikusanyika katika kijiji cha Ildolisho kwa hafla ya kutoa shukran kwa uteuzi wa katibu wa utalii John Ololtuaa. Rais William Ruto akihudhuria hafla hiyo iliyosheheni mbwembwe si haba. Rais alimpongeza katibu huyo kwa maadili yake na kujitolea kwake katika kuhakikisha ukuaji wa sekta ya utalii.
Na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutashirikiana na yeye, na tayari akiwa na waziri wake Bwana Mutua, sekta hiyo ya utalii imeanza kupiga hatua ya kwenda mbele.
Ukimpa kazi anafanya kwa njia ya upesi na hata anazidisha. Kwa hivyo nafurahi sana nikihudumu na Ololtuaa.
Rais, nataka kuhakikishia mbele ya hawa ya kwamba nitafanya kazi kwa bidii vile ulinipa hiyo kazi na nitaikamilisha vile inavyotakikana.
Rais alitumia fursa hiyo kutoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa na wazee wa kijamii kutoka eneo la Transmara kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza juhudi za kutafuta amani. Aidha, Rais Ruto alisema serikali haitasalia kimya na kutazama jinsi migogoro iliyochochewa na ukabila inavyochangia uhasama.
Tunapanga kuungana tuwe Afrika. Tunapanga kuungana tuwe East Africa. Wewe unaturudisha nyuma ati tutoke huko tuuje kwa clan. Hiyo ni upuzi.
Juzi mlilete GSU hapa. Iko laini hapo kwa hiyo administration ambayo iko kombo kombo. Please nyorosha. Iko wanasiasa wanachochea.
Rais akiwaonya wachochezi wa migogoro hiyo kuwa chuma chao kimotoni.
County government yetu na wizara yangu ya mambo ya usalama watashirikiana pamoja na nyinyi ndio tuweze kutatua hilo tatizo, ndio Narok na sehemu hii iweze kwenda mbele kwa amani na tuweze kushughulika na kuzalisha chakula, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo.
Rais Ruto alisisitiza kwamba serikali itahakikisha kuwa kila Mkenya analindwa. Muwe mabalozi wa amani na usalama katika uongozi wenyu. Hiyo ndio changamoto Rais William Ruto anatoa kwa viongozi wa eneo hili la Transmara. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka gatuzi la Narok, mimi ni Wycliffe Oketch.